Welcome guys manze, karibu tena, karibu tena. Leo nataka nipigiwe intro. Sasa mgeni leo ndo anatupiga intro.
Okay guys, welcome kwa CF Hot Seat tena. Here mimi niko na msanii wangu hapa anaitwa Tony B.
Leo ni
Leo nimemu invite kwa nini kwa seat leo.
Manze, nimefurahia.
Welcome.
Oh my God, I'm proud to be here. I'll never be here. Manze Raila mana, sorry kwa Raila manze, kitu ilifanyikia Raila muelewe.
Ni Railus bwana, si Raila. Railus.
Bana kitu ilifanyikia Raila manze, kwa mafans wa Raila poleni. So guys, leo bana tunataka tuongelee challenges za podcast.
Bana.
Mimi naongelea inside of kama mi ni host, alafu huyu ni cameraman.
Cameraman.
So tutakuwa tunazi break one by one, one by one mpaka tumalize. So bana, karibuni muenjoy hii nini bana.
Si ndio hiyo?
JJ, tuanze na zako kwanza, challenges za kuwa cameraman gani?
Wa. Shi. Kama kuna mtu ashashika kamera hapa anaweza elewa.
Ujue si hatujawahi shika.
Hujaishika?
Sijawahi shika, inafaa mtu ambie.
Okay, kitu ya kwanza cameraman, nimeseti kamera sijapea mtu ashike. Nimeseti kamera.
Big up bana kwa stand. Stand imeshika vizuri. Big up.
Unajua hakuna mtu atashika.
Wako wase wako.
Hata ukipata Peter J hapa hivi, Charlie B, hawezi shika hiyo kitu.
Yaani wasiwezi shika kamera. So challenges za kushika kamera ni kama gani?
Challenges, kitu ya kwanza bana msee, unaweza pata umeshika kamera na hairecord. Unajipata nini imeisha yote but hujarecord. Then kitu ingine ni na zimeisha ama rada ni gani?
Hizo ndio challenge. Unaona sasa vile unaona vile cameraman anakuanga na nini?
Challenges
Sasa challenges zishaisha na wewe ni cameraman.
si challenges hazijaisha.
Tuambie bana.
Oh, hey, hii situ ni moto.
Hapo hivi unaona, unajua kwanza challenge ya kwanza kama host, ukikuwa umekaa hapa hivi, si unaona usha feel maneno si imeisha.
Sasa hii ni moto. Nisha feel.
Maneno inaisha, maneno inaishanga.
Maneno ni kai imeisha bana.
Sasa hiyo ndio challenge ya kwanza kama kwa host, lazima ukuwe unajua ni nini unataka kusema. Lakini mimi challenge tu yenye
Wewe unakaa kazi imeshika ama
hauwezi kuja kazi imeshika, ni ile tu unazoea. Unaona unaweza pata, alafu bana unaweza pata umehost mtu. Isaidhi huyu mtu anaongea sana ama huyu mtu hakuna kitu anaongea.
Ama hakuna kitu anaongea?
Sasa hiyo ndio inategemea, hiyo ni challenge kubwa sana. Usidhani ati mtu akiongea sana tena atakupeleka mbio na wewe hiyo siku maneno itaisha. Na kama haongei, wewe umechanganyikiwa.
Mimi naongea ama mimi nimetulia?
In this case huyu msee amechanganyikiwa. Hajai kaa mbele ya screens. Hajai.
Si ndio nimekaa ama uniona kwa video?
Unajua unakaanga tuko kazi ni kusema cut, kazi ni kusema sijui nini, lakini mtu amekaa hapa anatoa vitu tu kwa kichwa.
Si fans mnaniona kwa video bana.
Ndio maana mnaona tunatembea na makaratasi.
Si ndio hiyo?
Sasa na hebu tuambie challenge nyingine. Wewe ni cameraman, kukaa hapo hivyo like 30 minutes
Bana msee, kama una stand hujaseti kamera.
na wewe una stand.
Utachoka. Mimi sina stand sahi.
In this case
But sasa kushika hiyo kamera umefocus na place moja hivi. Ai ni ngori. Ama tutauliza stand yenye imeshika sahi.
tunaweza next time tutahost mtu ameshika kamera juu najua sasa hata alafu una sweat nini? Una sweat nini? Unajua
Our cameraman.
huyu jamaa ana sweat na ndio tumeanza. Alafu wasanii unajua unaweza
Hiyo ndio disadvantage. Umeona na sweat.
juu lazima uconcentrate na same place. Alafu bana kitu kingine unaweza ita msanii bana, umetegemea guest, umeplan kila kitu venue, alafu unapata guest 10 minutes before your podcast anakupigia na kuambia hakuji.
Hakuji.
Sasa sisi tunakosa, yani tunakosa kitu cha kufanya manze. Yani mnaelewana vizuri ama kuna kuanga na kitu, kuna kitu inaendelea sasa kwa industry hapo Western.
Ego.
Kuna ego, wivu na vitina. Hizo vitu wamezimix.
Okay, mi by the way, ai. Hiyo hot seat kuna mtu tumehost last. Siwezi mtaja but sasa huyo msee bana. Hatuwezi plan kila kitu alafu unakuja tu hapo unasema ndio. Yes.
Yes man.
Hapana. Unajua pia sisi tunaboeka. Kwanza mwenye anakuhost huwezi sema tu ndio.
Ona, mbona UDM, una DM se, una DM ati nataka mnihoji.
Yes.
Kukuhoji ni nini? Tunafanya mahojiano, unakuuliza, unanijibu.
You talk bwana.
Unaongea, una breakdown, wase wajue wewe ni nani. Si kusema tu yes. Ati oya ulianza music journey yako when? Unasema nilianza ni 2012, unanyamaza.
Class 4. Unanyamaza.
Sasa 2012 ulianzia wapi na ukamalizia wapi? Uliacha tu. Inafaa unasema hivi kwa hivi na hivi. Sasa kama wewe ni msanii tushai kuhost ama una plan kuja kwa seat kuwa mse unaweza ongea bana.
Si ndio hiyo?
Unaona hii kitu ya kuongea inasaidia. Mmeona kitu imefanyikia Raila? Mmeona?
Umeona?
Si mmeona?
Sasa.
Hakuwa na good communication, saizi ako bondo. Sasa sijui kama wewe ni msanii na unatamani kuja kwa hot seat bana, inafaa hata huyu cameraman pia anachoka bana kuona tu. Lazima tuongee kitu ina vibe ndio pia
Bana. Vibe pia mimi na furahi, sitachoka kushika hiyo kamera. Basi sasa uko tu
Lakini sasa ndio. Yes, ndio.
Ready, oh, No.
Hapana. Una plan kufanya na mse fulani collab? Hapana. Au peana reason? Hauna reason.
Explain bana.
Explain, break down manze. So kama wewe ni msanii bana, tumesema hivyo. Alafu unajua cameraman tulimwambia akikuja hapa hatakuwa na maneno. Maneno imeisha.
Ah, mimi niko na maneno.
Ameshindwa. Hebu tuambie challenges zenye anapitia.
Ah, challenges ni mob na nimesema na zimeisha, umesikia?
Hizo zako ni challenge bana.
Hizo zina challenge.
Ni challenges zako zina challenge, huna challenges.
By the way, Tuko ana resort inaitwa Valasi. Wale wasee hapo Chimoi kwanza. We are advertising this.
Sasa umekuja advertisement, mtalipa ndio mnalipa.
Yes. So, Mnini mpitie hapa bwana, tuko hapa hivi. Our fans mpitie hapa.
Huyo anakuja
Tuongea na manager.
Unachukua tu kamoja. By the way wanauzanga pombe.
Ah, pombe iko ni vile huwa situmii sasa mimi sijajua vizuri.
Au tumia aje?
Huwa situmii pombe.
Kuweka kwa nywele ama unajua kukunywa si kutumia.
Okay. Okay, huwa sikunywi.
Kutumia ni kuosha vyombo nini.
Huwa nakunywa tu soda na maji.
Na tungoja tumekuja advertisement.
Mbona nimeitisha maji. Ah, sawa.
Tumekuja advertisement. Elezea watu wajue challenges unapitia. Hatujakuja ku advertise hizi manini.
Challenges bana.
Hey.
Challenges ni gani so far?
Ni vitu tu kama DMFB.
Ni kama tu vitu za kama cameraman wetu.
Cameraman, unapitia shida gani hapo sasa ukiwa hapo?
Our cameraman today, unapitia shida gani?
Unapitia shida gani ukiwa hapo? Ni kama huyu jamaa haoni shida zinapitianga.
Mimi sioni. Cameraman hawezi ongea.
Kwa hivyo mnanienjoying tu mimi nikuja by the way kukaa hapa hivi serious mtakuwa mnanipangia questions by the way.
Ah, sasa kukaa hapa tu shida, yani kukaa tu ni pia ni shida.
Kukaa mbele ya screen.
Mimi nimekaa wapi?
Ongea, ongea, ongea sasa, usiadvertise kitu.
Nimekaa wapi?
Usiadvertise kitu.
Thank you.
Haya, na msanii mgani tushaleta hapa hivi kwa hii podcast akakuwa mngori?
Valasi. Watasema nini nalalia side moja basi sasa.
Nani?
Mwenye alivibe tu fit. Mimi naweza sema ni Kelby.
Kelby, na mimi niliona Major Windows.
Kwa nimesahau msee. Major Windows, siwezi sema Major Windows juu hao kwa wote.
Eli. Ah, ni Major Windows tu juu walisema tu, but Eli alivibe vizuri. Anaitwa Eli ama ni Eli?
So mimi niliona Kelby. Sasa hiyo ni wewe umeona.
Ni maoni tu, ni maoni hata ukiuliza msee hata ajua sasa kuja kwa hiyo seat.
So
Kama
wewe ndo alikuwa na vibe fiti sana.
Kelby.
Umecheki, yeah.
Kwani alisema nini ya maana?
Wewe bana. Unajua yeye ni msanii mwenye ako na bibi na bibi amekubali kitu anafanya. Unajua wewe
So, oh, unajua ndio ilifanya ikakuwa so special tujue ako na bibi.
Tena alikuja na bibi.
Ati sasa ikakuwa so special. Hapana, kuna wase, eh?
Akanibamba.
Alikubamba.
Alinibamba.
Ah, bibi ndiye alikubamba ama?
Mimi niko na bibi so far, niko na nikimaliza
Tumeweka kwa screens. Wacha nikwambie kuna mtu ashai kuja pia akava, nani? Awizo. Si lazima.
Ah, Awizo alikuwa Tuongelee vocals, tunasema tu mtu alivibe fit.
Si lazima. Mimi niliona kwa vibe ilikuwa fit. Unajua kitu inafanya tena kwa so special ati ako na bibi. Hata sisi tuko na mabibi na wamekubali kazi.
Si umlete. Ako wapi? Hebu mlete umuhost hapo muulize challenges. Mbona wana cheat?
Za ndoa,
Kwanza
challenges za ndoa. Za ndoa.
Wewe unakuja kila siku unaniambia oh amenicheat hivi. Sasa si unafaa umlete tusikie ni kwa nini ana cheat.
Ah, by the way sijai cheatiwa, sijui kwa nini. Nilizali niko lucky.
Kwani wewe unanidanganya?
Sijai cheatiwa mimi, sijai lia ati mapenzi na nililisha.
Yeah.
Wallahi.
So, hiyo hivyo ndio umeamua kudanganya huku mbele ya kamera.
Wallahi sijai lia ati msichana
Unaweza mtaja jina.
Wangu.
Eh.
Msichana wangu.
Si msichana, ni bibi wa msichana.
Bibi yangu anajulikana lakini alisema nisimtaje leo.
Alisema usimtaje.
Leo amesema kwetu private.
Leo mimi nataka kutaja wangu.
Bas. Leo hebu niseme nisikie.
My baby buju buju.
Ai, yeye unampenda?
Anampenda.
Anaitwa nani?
Sasa
Na by the way mliachananga na Odeo.
Mgani?
Bas, huyo ya my baby ya buju buju.
Oh, baby mama.
Mwenye tulienda na yeye side za
Baby mama ama?
Oh, kuna bibi na kuna baby mama.
Sasa kama uko na baby, uko na mama.
Ana ni nini so special kwa baby mama wako?
Si baby mama, bibi.
Bibi mama basi.
Bibi.
Unajua nikisema bibi mama ina maana
Ni bibi.
Okay, baby mama wako ni nini?
Ni bibi.
Bibi yako ni nini special?
Ah, ni mrembo by the way. I love you so much.
Unapenda nini kwake?
Huh?
Unajua
Ni mtu anaelewa by the way.
Huh?
Juzi tumelala njaa.
Eh, mzee, No.
Siku 3.
Utakufa ngo. Una DM. Una DM, una DM siku 3.
Na DM Chalibia ananiambia bana ametumia tu mkoro saa hii.
Saa hii tayari ungekuja mapema. Unajua inakuanga hivyo by the way.
Napigia Tony ananiambia ai zimetoka tu Ati mtoi yako.
Ulinipigia by the way. Sasa unajua ulini reverse. Ushikange reverse call.
Sasa msee nalala njaa na nitakupigia jana credit na nalala njaa. Si lazima niku reverse.
Sasa ushikange reverse call. Unani please call.
Okay.
Ndaelewa reverse call ni kiburi hiyo kuna.
Sana maneno yako. Okay. So kuna umesema kuna kitu inaendelea kwa industry ya Western.
Kuna unaweza pata industry kuna vitu mingi zinaendelea, kuna wasanii wanaimba, but kuna kitu inaendelea ina affect podcast yetu. Napata kuna mtu anaenda akiambia wasanii hawa wasee wana gain na hii podcast, na mimi hadi hakuna vile na gain. Kwanza mimi ndio na upload na pesa yangu, mimi ndio yani hakuna kitu na gain. Na unapata msanii anaenda akiambia msanii iko hivi na hivi, hawa wasee wana gain. So far wasee wengi wamekataa story ya hii podcast. Unaita msanii anakuambia hivi niko busy ama niko hivi na hivi, na ni msanii alikuwa ametaka kukaa. Sasa sijui ni nini.
Unaona issue inaweza kuwa nini?
Hakuna mtu, kuna mtu tu lazima anawaambia. Unajua, acha tuseme kwa perspective yake anasema anawafungua macho, but hakuna kufungua mtu macho hapo, hivyo ndio unawapoteza. Juu wasanii ni wengi na topics ni mob, sisi tunaweza kuja hapo kila hii podcast tunaweza irun tu hivi. Napiga tu story tu mdogo mdogo.
Ongea hiyo kitu ikutoke, funguka hiyo issue ina ban. Ongea hiyo kitu ikutoke, funguka hiyo issue ina ban. Unanidai, mbona usinishow? Tajuaje ati maybe nakudai?
Yeah.